Eneo hili ambalo tumetembelea linajengwa nyumba 300 ambazo tunategemea kwamba zitakamilika siku za karibuni, na imeonekana kwamba uhitaji wa nyumba ni mkubwa kwa sababu nyumba nyingi tayari zimeshaanza kulipiwa kwa maana ya kiwango kile cha awali kabla hazijakamilika. Ni kweli kwamba Shirika la Nyumba la Taifa lina madeni mengi ambayo wanawadai wateja wao, lakini nadhani madeni mengi haya yamesababishwa awali na kutokuwepo mifumo sahihi ya kufuatilia madeni na kuyakusanya kwa wakati. Nipende kutoa taarifa kwamba shirika sasa hivi limejipanga kuweza kubaini wale wote ambao hawakulipa madeni yao, kuweza kufuatilia na kuweza kukusanya kwa wakati. Lakini nguvu kubwa sasa hivi tunayoiweka ni katika kuhakikisha kwamba tunayo mifumo sahihi, lakini pia tunao watendaji ambao wanapenda kazi yao na wanafanya kazi yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, ili tunapoendelea kukusanya madeni ambayo yameshalimbikizwa hadi sasa hivi tusizalishe tena madeni mengine. Na nina imani kwamba tukifanya hivi, tukiweka nguvu katika kukusanya madeni yaliyopo na kuzuia tena madeni mengine yasijilimbikize, baada ya muda shirika litakuwa na uwezo wa kuweza kujiendesha kikamilifu bila kuwa na malimbikizo ya madeni ambayo linadai wateja wake.
Mimi naitwa William Genya, ni mkurugenzi wa maendeleo ya biashara Shirika la Nyumba la Taifa. Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba kwenye ziara hii ya Mheshimiwa Katibu Mkuu. Pamoja na madeni tulionayo, ikumbuke kwamba madeni yaliyopo yalitokana na upangishaji wa nyumba zetu ambao ni accumulation ya muda mrefu. Madeni hayo sasa hivi yamesimama, tunahakikisha yaendelee kukua, na sasa hivi tunayatathmini ili tuyadai, na kama hivi karibuni shirika lilivyosema kuna mikakati kabambe ya kuhakikisha madeni hayo yanakusanywa. Katika mradi huu wa Iyumbu nyumba zote 300 hizi zitauzwa. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba katika mradi huu hatutazalisha deni jipya lolote. Zile nyumba 100 za Chamwino zenyewe zitapangishwa, lakini kama nilivyosema, tunahakikisha katika wapangaji wetu wapya kwanza wanafanyiwa tathmini kujulikana uwezo wao wa kulipa. Pili, wanalipa hela ya tahadhari ambayo ni kodi ya miezi mitatu, na tatu, tunahakikisha ndani ya miezi mitatu ambayo watakuwa wameshindwa kulipa, then hatua zinachukuliwa ili kusizalishwe deni jingine lolote jipya. Na kwa njia hiyo tutahakikisha hakuna deni jipya linazaliwa, na lile lililopo tutalikusanya ili liendelee kupungua mpaka na lenyewe liweze kuisha.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.